بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا رشدا، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون احسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، naendelea na Surat Qaf, narudi aya mbili tatu nyuma kidogo kwa ajili ya kupata connection inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. Tumesema katika aya 17, وإذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Aya hii inazungumzia malaika wawili ambao wanaandika amali za kheri na amali za shari, amali mbaya. Moja kaka ani yamin, wa pili ani shimal. Alikuwa kuumeni ndio mwenye kuandika ya kheri, na kushoto anaandika amali zote za shari, isipokuwa tu huyu anaambiwa asiandike kwanza mpaka huenda mvumilie, mpe muda, mpe muhla, asa akatubu akastaghfiru akamsabih Mwenyezi Mungu akamfutia. Ndio kwa maana tumwambia mtu anapofanya vitendo vya sunna au vitendo vya fardhi ni njia za kupukutisha na kutoa yale makosa makosa madogo aliyofanya. Akiingia mtu anatawadha, akianza kukosha mkono tu, akianza kusukutua, akianza kutia maji puani, akiosha uso, zinapukutika khataya na sayiat ndogo ndogo zinatoka toka. Akimaliza udhu, kuna khataya ambayo zinafutika kwa udhu. Akisali rak'atayn msikitini, tahiyatul masjid, kuna thawabu zake za kuna nini, ajiri ya kupunguza makosa madogo madogo. Hata akisali, akiomba, akileta tasbih baada ya sala, yani kuna mambo mengi ambayo mtu anayafanya ya kheri anafutafuta. Na ndio kwa maana anaambiwa subiri mpaka ikifika wakati tena basi sasa hivi iandike kamili, hajafanya jambo lolote la kufuta madhambi yake, makosa yake madogo madogo. Ama makubwa haya minal kabair, kabair dhunub, haya shoti kwa tauba, istighfar kwa wingi, tauba kwa wingi, kutokurudi kufanya tena, kujuta kwa vile ulivyofanya. Kwa hivyo binadamu ana fursa kubwa ya kufuta madhambi yake, na kama tulivyosema jana kwamba baina mtu kuamka mpaka kulala, akianza kwa mambo ya kheri, akimalizia mambo ya kheri, hasa yale akafuta yale ya kati na kati yaliyopungua, yale ambayo ameyafanya hata yeye mwenyewe hajahisi kwa amefanya makosa. Naam. Hawa Anil yamin wa anil shimal qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki chochote isipokuwa hawa wanaandika mbio mbio, wanachunguza, wamekaa wenye kungojea, wako tayari kuandika. Amali zote ziko zinadawiniwa na kuhifadhiwa, na inaendelea kazi hiyo tokea mtu anapobaligh mpaka inafika wajaat sakratul mauti bilhaq. Hapo tena ikifika mambo yamekwisha, mabuku yanafungwa. Jaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, hayo ndio uliokuwa ukiakimbia, sasa hivi yamekukuta. Yamefungwa kwa amali zake za binafsi, lakini bado kuna nyingine zinazoandikwa, sababu tunajua sisi hadithi nasema idha mata ibnu adam, akifa mtu inqata amaluhu illa min thalath, mambo yake amali zake zote zimekatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jaria, sadaqa, na ilmun yuntafa'u bih, ilmu yake ambayo aliyoacha watu wananufaika nayo, wa waladun salihun yad'u lahu, na mtoto mwema anamwombea dua. Na kama tulivyoeleza jana kwamba ziko riwayati zenye kusema kwamba hata wale malaika wake wanakaa kaburini na kuandikia habari zake, ingawa rai ni haina uzito sana, lakini baadhi ya maulama wanazungumzia hii kwamba wanakaa na kumwandikia, kumjazia, hasa ikiwa ni mtu wa kheri. Haya inayoendelea hapa, tumesema kwamba baina sakratil maut iliyokuja katika aya ya 19, uchungu wa kufa, na hii ni haki kwa kila mtu, kullu nafsin dha'iqatul maut dhalika ma kunta minhu tahid, na kila mmoja anakimbia naogopa kufa. Na tukasema ikiwa jambo hili wajaat alhaqaiq hizi, hakika kwamba binadamu itamjia kwa kila mtu sakratul maut, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema innaka maitun wa innahum maitun, ndio utakufa na wote watakufa. Na hii ndio kwa maana akasema bilhaqi, kwa haki, kwamba inakuja kwa sababu almautu haq. Dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi sur. Tukaelezea jana kwamba itapopulizwa parapanda, itapopulizwa baragumu, na mshika baragumu Israfil amekaa tayari, anangojea apewe amri tu. Mfano wake, mfano wale wanaokwenda mbio za 100 meters, wamekaa wameinama, on your mark, kaeni tayari, kila mmoja anangojea aone bastola ipigwe tu. Kila mmoja itazama bastola, ikipigwa amechomoka. Kila mmoja achomoka mwanzo, lakini hawa hana spidi ya kuchomoka kama kuchomoka kwa Israfili. Akipewa amri tu pale pale alipiga baragumu, na kila mmoja anasikia, waliokufa makaburini, waliokuwa katika mbingu zote, kila pahala, kila aina ya makhluk atasikia baragumu hilo. Wanufikha fi sur, na litapopulizwa baragumu. Dhalika yaumul waid. Na hata unaposoma katika amma yatasaalun, binadamu wanapinga kwamba kutafufuliwa, kuna kufufuliwa au hakuna. Amma yatasaalun ani nabai alazim, hal kuna kufufuliwa, kuna hisabu, kuna pepo, moto. Hum mukhtalifun fiha, sio wanakaa na bure, mtajua siku itapofika wakati wake. Alafu Mwenyezi Mungu anaposema alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada, tumeitandaza ardhi, tumefanya majabali kwa ndo vigingi vya kuizuia, kuithibitisha ardhi. Mambo makubwa makubwa binadamu akiyafikiri, kila mmoja katika haya utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika hili, mpaka akaja tumeshusha mvua, waanzalna minas mu'sirati ma'an thajaja linukhrija bihi habban wa nabata. Hata neno mu'sirat ukitizama, tukashusha kutokana na mawingu yale yanayokunjana na kukamuana. Asir kukamua, kamua chungwa, kukamua ndimu, kukamua nguo. Hata Mwenyezi Mungu ameita mina mu'sirat. Katika sasa wamegundua kwamba mvua zinazopatikana misituni ni mvua ambazo kukunjana na Kunini kusongana kwa mawingu kunasababisha mvua kushuka kwa nguvu, na ndio kwa maana mvua za misituni na kwa mvua kali na kwa nguvu kabisa na kwa wingi hunya kwa pamoja, halafu ikasita, halafu kanya tena ikasita. Hata kauli iliyotumika Mwenyezi Mungu ndio aliumba kila kitu, waanzalna minal mu'sirati, sio minas samai, kutokana na yale yanokunjana na kukamuana, minal mu'sirati, wenye kukamuana, maan thajaja, thajaja ile inashuka kwa nguvu kabisa, kwa nguvu pia kasita, akakuja kama alivyosema Sheikh Abdul Majid Zindani, akasema maan thajaja linukhrija bihi habban wa nabata, habba nafaka na miti ya kila aina, wa jannatin alfafa, na bustani ambayo miti yake imekunja na kunjana, imeingia na kuingiana, kama mchana unaona kiza, jinsi ya miti kwa wingi, mvua nyingi, misitu utaona. Kwa nini kwa misitu kiza? Kwa sababu ya nini? Wa jannati alfafa, maeneo kama haya ipate ile mvua minal muhsirat, mvua yenye kukamuana yenyewe kwenye mawingu akanyesha kwa mvua sajaja, ile kushuka kwa nguvu kwa wingi, halafu ikasita ghafla, yakashuka kwa nguvu ikasita. Linukhrija bihi habban wa nabata wa jannati alfafa. Ikiwa haya yote mambo yaliyotajwa ya alam naj'al ardha mihada wa jibala autada mpaka jannati alfafa, ikiwa yote haya mnajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuweza kufanya hivyo. Inna yawma alfasli kana miqata, hakika siku ya kutengua baina haki na batili, baina watu wa motoni na peponi, baina hivi kana imewekewa miqata, wakati wake. Wakati gani? Yauma yunfakhu fis-sur, siku itapopulizwa baragumu. Yauma yunfakhu fi suri fa, basi hapo hapo fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi, makundi kwa makundi. Hapo mtakuja wapi? Ndio futihati samaa, tena mbingu zinafunguliwa. Haya, piteni piteni. Wafutihati samaa fakanat abwaba. Juzi ndio ile ametia nini kwamba sasa hivi ishafunguliwa, hadha ndege zinaweza kuruka. Akafungua mlango, anatazama juu, ndege zimefuatana, utafikiri nani nzige, ndege zishafunguliwa. Haya, watu wanasema basi huu mchezo tu, ukweli wa mambo hasa fatatuna futihat samaa fakanat abwaba, wakipanda viumbe vote kwa ajili ya hisabu. Wasuyirat aljibalu fakanat saraba ila akhir. Kwa hivyo ukitazama hapa, wanufikha fi sur, na litapopulizwa parapanda au baragumu. Dhalika yaumul waid, dhalika yaumul waid, hiyo siku ya waid walwa'd, siku ya kemeo, makemeo makubwa siku hiyo tu. Haya, sasa hivi ndio wakati umefika kwa nyinyi mnastahiki moto. Makemeo, kemeo hili ni la kwa ajili ya kukuadhibisheni sasa hivi. Dhalika yaumul waid, na hiyo ndio kana miqata, wakati wake ndio huu sasa umeshafika. Wanufikha fi sur, dhalika yaumul waid, alwa'd walwaid, alwa'd lisalihina tumesema jana, walwaid lilkufar, na tukaelezea hapa gepu ndogo, hakuna ila aya na aya tu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wajaat sakratul maut bilhaq, baada sakratul maut bilhaq mtu anakufa, ikaja wanufikha fi sur. Ina maana time ya kuzikwa na kukaa katika maisha alhayatul barzakhia, katika barzakh, wa min warai barzakhun ila yaumi yub'athun, katika sura Mu'minun. Baada ya hapo, baada ya kuzikwa mtu wanakaa katika maisha ya baina huku na huku, la huku duniani wala huku akhera, lakini kati na kati, kungojea ile almawa, safari ya mwisho, destiny ya mwisho kabisa, nayo ni kuingizwa peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna, au kuingizwa motoni, wal iyadhu billah. Kwa hivyo dhalika yaumul waid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Hii ina follow up baada nini? Wanufikha fi suri, wameshasimamishwa, na hiyo ndio siku ndio wanapotikiswa makufar hapo, na kila aliyemwabudu ghairi Allah. Wajaat kullu nafsin, ni kila nafsi, yani nafsi zote, maaha saiqun wa shahid, Malaika na shahidi, tukasema ikiwa shahidi malaika pili, au shahidi tumesema shetani wake aliyompoteza, ambao qala qarinuhu, itafuatia aya chini, qarinu wake aliyoikiwa naye. Saiqun wa shahid. Naam, saiqun wa shahid. Aya inayofuatia ni muhimu hapa tuliposimama jana, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, kwa hakika ulikuwa fi ghaflatin, katika kughafilika, ulikuwa umeghafilika min hadha, kutokana na haya yaliyokuwa mbele yako sasa hivi. Ina maana kwa mujibu wa siyaq al-kalam, according to the context, ni kwamba haya mambo yanayofuatia baada ya kupigwa nafkhu fi sur, baada ya kusogezwa malaika mbele ya haki kwa ajili ya hisabu, halafu tena hapo nini inakuja nini, kila mmoja baada ya kusogezwa maa saiqun wa shahid, ataambiwa laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika na ile. Fakashafna anka, fa basi kashafna, tukakufunulia tukakuondolea, anka, kitu kilichokuzinga wewe, ghitaaka, pazia, kitu kilichokufunika. Fa, kwa hivyo, basaruka, macho yako, mtazamo wako, alyauma, leo, hadid. Hadid sio chuma lakini imechukua sifa za chuma. Hadid bimaana had, macho yako makali yanaona kila kitu. Tasimama katika aya kidogo tuelezee. Fakashafna anka ghitaak. Kuna kauli zenye kusema mambo haya toke wakati anapotaka kutoka roho, fakashafna anka ghitaak, na ziko hadithi na riwayat zenye kueleza kwamba wakati mtu anapotaka kufa anaona mambo ambayo watu haoni, anaona malaika. Ikiwa mtu peponi anaona malaika kuja kumbashiria, iqra'u in shi'tum, someni mkipenda, inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waliosema rabbuna Allah, mola wetu Allah, la ilaha illa Allah, wakafuata, thumma istaqamu ala la ilaha illa Allah, wakafuata maamrisho Allah yote. Istiqama huwa bimaana ibada zote, maamrisho yote Mwenyezi Mungu ukafuata, makatazo yote ukawacha. Hiyo istiqama, yani istiqama nini inakuwa wakati kutoka roho, tatanazzalu alaihimul malaika, inawashukia malaika, wanaambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope msihuzunike. Na ile bushra ndio nasema utaona ishara za watu wakati wanapotoka roho, wale wanaona lakini hawezi kuambia nini, wanaona mahali maq'aduhu fi janna, anaona, na mtu kafir maq'aduhu fi nar, anaona. Kwa hivyo anabashiriwa, anaona. Kuna shekhe mmoja anaelezea, anasema babake anaambia maneno haya, anaambia kwamba umejenga makasri yote peponi na hujaniambia mimi babako. Na yeye kamweka kifuani huku babake, na akasema majengo makasri yote uliojenga haya hujaniambia. Sasa ajabu, makasri gani tena? Na huku tena hapo hapo akakata roho babake. Wote watu wa kheri, baba mtoto wa kheri na mtoto ni mtu wa kheri. Kwa mdomo wake huyu mtu anasema, huyo alim katika maulama, kwamba hii ndio dalili, fakashafna anka qita'ak, tukakuondoshea pazia pate kuona. Anaona mambo nyinyi hamuoni, anaona mambo ikiwa kumfurahisha au ya kumnini kumtia katika nini hofu, anaona, lakini huwezi kujua wewe. Fakashafna anka qita'ak. Huyo mgeni akija, anakuja wakati wote bila hodi, bila kutoa, without premonition, bila kutoa hata indhari, hakuna warning, hakuna chochote. Akija hadha almalaika, hadha almalak, akija hata almalaika tahabu anha, malaika wengine wanamuogopa wote. Kazi yake ngumu sana. Ameandaa vijana wenye nguvu zao, wanakikimbia mbio na mpira, hapo hapo mtu kaanguka, mgeni kafika, video zinachukuliwa, lakini mgeni haonekani, kishachukua roho yake, kishaondoka. Anakwenda hospitali, anakwenda msikitini, watu wamekaa juu ya meza. Leo nilikuwa natazama mtu mmoja anasomesha katika darasa, kakaa juu ya meza hivi, Alafu huyo na speaker na mic yake huyo kadondoka akampokea. Wengine wanasali katika sijida, wengine wako Maka. Hizi ni dalili, ishara nzuri, lakini sio hoja kwamba ndio awe ndo mtu wa peponi. Inatokezea na wengine wanasoma Qur'ani, wengine hivi, wengine wako hospitali, wengine wallahi walikuwa wameshapoteza fahamu, wako katika intensive care, lakini mdomo unasoma Qur'ani kwa kuwa muda wote anasomesha watoto, wamehifadhi, amewahifadhisha maelfu kwa maelfu ya watoto Qur'ani. Basi Mwenyezi Mungu anamjalia anasoma Qur'ani na aya zenyewe. Basi katika sura Al-Anbiya ukisikia utaona kwamba mtu huyu anakaribishwa kwa peponi, mashallah, kama dua Dhannun na wa Ayuba wa nini, subhanallah. Kwa hivyo fakashafna anka ghitaak inaanza pengine katika stage iliyofika, hata idha balaghat taraqi turqa haya wanasema hizi mbavu, ikifika hapo tena hata idha balaghat taraqi wa qila man raqa, tafuta madaktari wa haraka, emergency, simu zinapigwa, amba msihangaike. Kwa nini? Kwa sababu stage ya kutoka kwenye tarqiya inapanda juu kwenda zake kwenye koo, inafika kwenye falaula idha balaghat alhulqum, hiyo stage ya pili. Baina yao pengine za kwa dakika tu machache. Falaula idha balaghat alhulqum, inapofika kooni, wa antum hinaidhin tanzurun, mnatizama. Sasa hivi ndio inakuwa stage tena, hata inafuta inapokuja tena, hata idha jaa ahadumul maut, kwa yule mtu aliyokuwa mwovu, qala rabbi irji'un, rejesheni, kwa sababu kishaanza kuona mambo pale na roho inatoka. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, anaambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihi barzakhun ila yaumi yub'athun. Kwa hivyo, ama kwa wale ambao wale waliokuwa watu wa kheri, na wanaambiwa pale pale, la takhafu, siogope, mnakokwenda kuzuri, kila kitu umeandaliwa. Wala tahzanu, msihuzunike, hao mlioacha nyuma tusheke tu hao kuwalea na kuwatizama na kila kitu, subhanallah. Au wanaambiwa ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, aina hawani min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Hii rai moja kwamba kutoka roho inaweza kuwa sema hivyo, au kwamba wakati wa nini, wakati wa wameshasimamishwa na aya, kwa mujibu wa siyaki ya aya kwamba hii baada nafkhi fi suri, baada ya kupulizwa baragumu, halafu wajaa kullu nafsi maaha saikun wa shahid, wasogezwa na malaika na washahidi wake. Aina mbili haya viumbe ambao wamesogea mbele ya Mola kwa ajili ya hesabu, halafu ndo anaambiwa laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika na hii ghafla. Tusimame katika neno ghafla kwanza. Ghafla nakusudia nini? Kunta fi ghaflatin, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka, takshifu an shay, yani kuondoa anka, fakashafna anka ghitaak, au sivyo? Na ghita ni kitu kifuniko chochote, cover, kifuniko, pazia, chochote ambacho kinachokuzuia. Hapa bimaana alghita alladhi kana yahulu bainaka wa baina an tubsira hadhihi alhaqaiq, lipazia lililokuwa limekuzuia ikawa baina ya macho yako wewe na kuyaona yale ambayo hakika ulikuwa huyaoni huko, sasa hivi ndio unaoneshwa hapa, ndio kusudio. Wengi wanasema al-mukhatab hina al-insanu al-kafir, yule kafir. Wengine wakasema mtu yote, nafsi yote anaambiwa mtu yote. Hakuna moja moja aliyosema nabii yuqalu hadha, lakini mustabad kathir kwamba si Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa kad kunta wewe, la hajawa fi ghafla, asema la kabla hajapata utume. Hii kauli iko baid an ukweli wa rai aliotoa baadhi ya watu kwamba ni mtume anaambiwa, lakini hata insan kwa jumla, kuna watu wema walikuwa wakiogopa siku hiyo, wala hajawa fi ghafla, na siku zote wakijitayarisha na siku hii. Aya inasema nini? Walladhina amanu mushfiquna minha, wale walioamini walikuwa wakiogopa siku hiyo kusimamisha huko. Wayalamuna anna alhaq, walikuwa wakiogopa na wanajua kwamba hii kifa lazima kuna makubwa tunangojea.
Ala inna alladhina yumaruna fi saa minha min as-saa, yani wale ambao wakiwa na shaka na kupinga kwamba kuna kufufuliwa, humu hao ndio la fi dhalalin ba'id, wako katika upotofu. Kwa hivyo hata waumini sio katika, kwa sababu wao siku zote walikuwa wanaiweka mbele yao, wanaona kwamba saa iko mbele yetu, tukifa tutasimamishwa mbele ya Allah. Kwa hivyo wakijitayarisha. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao kwa adhabu ya Mola wao wanaiogopa. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, hakika adhabu ya Mola wao haiaminiki, yeyote anaweza kuingia. Kwa hivyo alnida lilkuffar, wito huu kwa wale makafir. Lakad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak. Sheikh Yasin Rushdi Allah yarhamu anasema ghitaaka ni mambo mengi sana. Ghitaaka ghafla, kule kupotea kwenyewe. Lakad kunta fi ghafla min hadha fakashafna anka ghaflatak, kwamba umeghafilika wewe, umeshughulika na dunia na starehe na kuonea na kudhulumu na kuiba na kunini, umekwenda kutamani kuendekeza nafsi yako, umesahau kuna hakika, na hakika yenyewe ndio hii. Sasa hivi tumekuondoshea, unaona hakika hii, malipo ya yale uliyofanya yote moto unakungojea. Wakasema ghitaaka, ile shahwatak, matamanio yako ya kila aina. Wakasema pia ile nafsi al-amara bisu, nafsi ambayo inamwamrisha kufanya maovu, ghitaaka ndio imekuziba kabisa, uoni chochote cha kheri. Wewe unaona nini? Kalla bal rana ala qulubihim, nyoyo zao zimesabujika, nyoyo zao zimepiga usi katika nini? Kwa maovu, hata akisikii tena jambo lote, moyo hausikii jambo la kheri. Wakasema ile kibri alikuwa na ana kidha ana wa ana wa ana, nitamuonesha mimi nani. Haya yote katika jumla nini yamewafunika. Sasa hivi wanaonekana kwamba ni mnyonge, si chochote si lolote mbele ya haki na mbele ya adhabu. Na alipo admit mwenyewe akakubali kwamba kweli nimefanya makosa yote hayo, nastahiki nini? Nastahiki moto. Atasema mwenyewe khalas, mshafunuliwa ghitaa. Wakasema ghitaa ile dunia nzima, starehe za dunia, wama hayatu dunya ila mataa ghurur, fakashafna anka ghitaaka, tukakuonesha dunia na upotofu wake na nini na uongo wake, udanganyifu wa dunia. Wakasema wengine ghina na sultan, utajiri na ufalme na power na kila kitu na nguvu ulizokuwa nazo, hayote yanamfanya mtu aringe. Ama man istaghna fa anna man kadhaba man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna, kwenye bakhili akajiona yeye anajitosheleza, mimi na mali kila kitu nacho, nataka nini? Jeuri hizi au nguvu, power ya kufanya unavyotaka, na hakuna kama mie. Leo naonyesha kwamba ile si power yako. Ndio unapopewa kitabu chake mkono wa kushoto, atasema fama man utiya kitaba bishmal faqulu ya laitani lam uta kitabia, ya laitani lam uta kitabia, ya laitani singelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabi, ya laitani singelijua hesabu yangu, ma aghna anni maliya, mali yangu hajanisaidia kitu, halaka anni sultani, ya nguvu zangu zimeangamia. Itabakia ambio khudhuhu faghulluhu, mchukueni mtieni katika pingu, thumma aljahima salluhu, salluhu, mvurumisheni katika jahimu. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhiraa fasluku, mtieni katika minyororo dhiraa 70 za mtoto mchanga, mtu mzima au za malaika. 70 dhiraa zitakuwa vipi? Subhanallah. Kwa hivyo haya yote haya ni ghitaa ambayo kwa sasa hivi imeshakuwa ghitaa makshuf, imeshafunuliwa. Fabasaruka alyawma hadid had qawi nafidh, unaona yale ambayo yalikuwa hayaonekana. Yara ma lam yakun yura, hadid albasar, anaona kila kitu. Hadid alfahm inakuwa na anafahamu kila kitu sasa sawa sawa. Na hii ikiwa saati alihtidhar, au kama hapa inavyoonyesha kwa mujibu wa siyaki context inavyokwenda kwamba wakati wa hisabu inaweza kuwa hivi, inaweza kuwa hivi. Kwa hivyo anaona mambo kwa hakika yake, kwa hakika ya mambo yalivyo. Napenda kabla kuendelea wengine kwamba kuna rai scientific yani explanation kwa kusema wakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Anasema binadamu kuna mambo hayaoni, duniani. Mwenyezi Mungu amjalie asione, lakini siku hiyo ataona. Lakini hata hivyo kaelezwa, kwa sababu macho yetu yana range fulani ya kuona katika light. Light lazima ije katika jicho, na spectrum of light saba hizi: Vibgyor, Indigo, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Hii alafu kuna infrared na kuna ultraviolet, hatuwezi kukiuka. Labda kwa zana zana vingine tunaona through infrared ziko ndogo kabisa wavelengths zile tunaweza kuona, au ultraviolet ziko kubwa, ambao wengine wanaona. Viumbe ambao wamepewa power zaidi kuliko sisi wanaweza kuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Kama daktari mmoja aitwa Dr. Nasr Fahjan kutoka Palestine anasema rai yake, anasema ukitizama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema hadithi sahihi Bukhari na Muslim, anasema idha sami'tum siyaha diyaka fas'alu Allah min fadlihi, idha sami'tum siyaha diyaka fas'alu Allah min fadlihi fa innaha ra'at malaka, fa innaha ra'at malaka. Wa idha sami'tum nahiq al-humr, na riwaya nyingine wa nibah al-kilab, fata'awadhu billahi min ash-shaytan fa innaha ra'at shaytana. Na maana hadithi hii, ukisikia ukelele wa nini, jogoo anawika, mwombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Kwa nini? Kwa sababu innaha ra'at malaika, kaona malaika, omba fadhila Mwenyezi Mungu, asa malaika akasikia naye akatia nguvu katika dua yako. Wa idha sami'tum nahiq al-humr, ukisikia punda huyo analia, basi ujue, au nibahu kilab, au mbwa anabweka, fatawadhu billahi min shaitani, ombeni, semeni a'udhu billahi min shaitani, najikinga na kwa Mwenyezi Mungu na shetani. Fa innaha ra'at shaitan. Na hii ikiwa tutachukua scientifically aya kama hii, yani kuna baadhi ya wanyama wanaona mambo ambayo sisi hatuoni, au wanasikia ambayo hatusikii. Kaona malaika, utamtuhumu Mtume sasa, basi hata huyo hata atasema jogoo anakuja ajua kumwona malaika au punda kumwona shetani. La, wao kwa sababu vision yao tofauti yetu sisi. Sisi katika spectrum within the limit of violet and red, wao wanaona pengine ultraviolet kwenye, kwa sababu huku labda wanao kutokana visible light kwa wao inapindukia violet, chini ya violet ndogo zaidi. Kwa hivyo ultraviolet rays wanaweza kuona, au punda pia. Leo tuna makamera chungu zima, infrared kamera usiku penye kiza zinapiga picha, zinafanya kila kitu, sio? Na kwa hivyo at least wamegundua kwamba sisi tunaweza kukiuka zaidi ya red kwa baadhi ya zana tunatengeneza wenyewe, tukaweza kuona vitu ambavyo hatuwezi kuona kwa jicho hivi hivi, naked eye. Kwa hivyo wanyama wengine wanapokuwa wana feel vibrations kabla ya mambo kutokezea, earthquake, mitetemeko ya ardhi au volcano, volcanic eruption, kuripuka kwa mavolkano, saat kabla haijaanza wanakimbia. Kwa nini? Kwa sababu wanazo zile feelings. Mwenyezi Mungu amewapa power ya kuweza kusikia ambayo mambo sisi hatuwezi kusikia. Wakisikia wanaanza kukimbia katika milima na majabali, watu wakiona kwamba wanakimbia wanyama, hasa punda au nani mbwa, wanahisi haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa power kuweza kuhisi. Sasa kwa hivyo watu ndio wanaanza kukimbia wapi? Hiyo kumbe volcano inataka kunini kulipuka. Kwa hivyo kisiasa, kisayansi, hata kisiasa kisayansi kwamba Mwenyezi Mungu amejalia katika ardhi hii. Tunaposoma aya kwamba Ibilisi au majini kwamba innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika yeye anakuona yeye na jinsi yake ya watu wake wote wanakuoneni bihaithu min makani alladhi la tarawna, nyinyi hamwezi kumuona. Kwa nini? Kwa sababu wao wameumbwa min marijin min nar, kutokana na moto. Au malaika sasa tuwezi kuona kwa sababu nini? Wao min nur, na sisi ni beyond ile power vision ya kuweza kuona hawa. Lakini siku hiyo hatutokuwa katika dunia hii ambayo mbele yetu kuko jua, na jua linaturuhusu kwa rays ambazo sehemu fulani ya light ya kuweza kuona vitu na sehemu nyingine hatuwezi kuona kwa power yetu ya macho yetu. Lakini siku hiyo kila kitu kitaondoka. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, jua, mwezi, kila kitu kitaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Anasema man sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyama, Yule mtu anayependa kutizama siku ya Kiyama, kaannahu rayu ain, kama kwamba naona mbele ya jicho lake, falyaqra idha shamsu kubirat wa idha samaa fatarat wa idha samaa shaqat. Asome sura hizi namna gani zote, majua jua litakunjwa kunjwa, nyota zitapukutika pukutika, mbingu zote zitapasuka pasuka, kila kitu. Akisoma sura hizi tatu kama kwamba naona kiyama mbele yake. Kwa hivyo hapa vitu hivi ambavyo vina control vision yetu vikiwa vimeondoka, tutakuwa mbele ya haki. Mwenyezi Mungu anatuonesha kwa vision ya huko, hapo ndio inaonekana mambo yote yatakuwa nini, yanafunuliwa. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, macho yako yanaona uzuri. Tutasimama hapa inshallah, tuendelea kesho hadha, kesho inshallah tuendelea hadha. Wabillahi wallahu a'lam.